Mmejiandaje kumkabili JKT na ni miongoni mwa timu bora sana mnafanya vizuri kutokana na mlivyo Singida, mmejiandaje?
Kwa sababu kwenye ratiba ilikuwa lazima tukutane na JKT. Alafu timu yoyote ambayo inacheza ligi kuu maana yake iko vizuri. Tunawaheshimu JKT, lakini sisi tutaenda kupambana ili tupate ushindi, tuisogeze timu katika nafasi ambayo itakuwa comfortable zaidi.
Singida ligi inaanza mlitabiriwa ni kuwa ni miongoni mwa timu ambayo inaweza kaingia top 3, lakini imebadilika. Kitu gani ambacho kimekwamisha?
Top 3
Yeah, walisema pia kutokana na performance.
kweli?
Yeah, ni kweli.
Basi ndo mpira ulivyo, kwa sababu mtu anayetabiri sio anayecheza, au si? Alafu kuna ushindani pia. Kwa hiyo unaweza kuwa umejipanga, lakini unaweza kwenda uwanjani usipate kile kitu ambacho unakitarajia.
Unakihitaji.
Kwa hiyo naamini hatujatoka kwenye malengo ya timu kwa sababu tuko nafasi ya 4 sasa hivi na ndio nafasi ambayo tulikuwepo msimu uliopita.
Yeah.
Kwa hiyo tungekuwa tumedrop tuko labda nafasi ya 5 au ya 6, hapo mngekuwa mna uwezo kutuuliza hivyo tena.
Kwa nini mmeshuka?
Lakini kwa nini mmeshuka? Lakini kwa sababu tuko ndani ya malengo, naamini hamna kitu ambacho kitatutoa njiani.
Tukiachana na mpira, Kaseke ni mtu aina gani? Mazingira ya kawaida.
Ni mimi tu unavyoniona hivi hivi ndio niko mpirani, niko wapi, niko hivi.
Unatumia muda wako kumkumbuka Mwenyezi Mungu.
Ni jambo jema, huwezi kukaa bila kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Kwa sababu unaweza ukakaa ukamkumbuka Mwenyezi Mungu, unaweza ukatembea ukamkumbuka Mwenyezi Mungu. Kwa jambo hilo ni muhimu kwa kila mtu.
Tukitoka Bongo tunaenda World Cup na inaanza. Wewe ni mshabiki wa taifa gani pale?
France kitambo toka niko dogo dogo ndio timu ambayo nilikuwa naipenda.
France. Faransa.
Ufaransa.
Kwa msimu huu unavyoona vikosi mbalimbali umeviona, mna nafasi kiasi gani kuwania ubingwa?
Wewe unakionaje kikosi cha Ufaransa?
Nani? Cha kawaida tu.
Cha kawaida. Nani kikosi kipi kikali?
Ha? Ureno.
Ureno kwa sababu
So
amna mi ni Ufaransa kwa sababu ndio timu ambayo nilikuwa toka naanza hata nikiwa mdogo mzee alikuwa anaweza kututoa tena tukaangalia mpira usiku tunaenda huko, ndio timu ambayo tena nakumbuka ilikuwa ni niko mdogo kama niko darasa sijui la kwanza sijui la pili miaka hiyo sijui ile 98 sijui hiyo nilikuwa darasa la kwanza sijui nakumbuka mzee alituchukua tukaenda kuangalia hiyo mechi.
miaka hiyo. Hiyo
Kuanzia hapo mimi nikaanza kuishabikia Ufaransa.
kumbe main source ni mzee.
Mzee timu yake ilikuwa Brazil. Mimi nikaenda tofauti na yeye.
Sasa alikuchukua kwenye mechi ya Ufaransa na Brazil.
Walikuwa wanacheza na Brazil. Yes.
Kumbe hakuchagiza chochote kile. Lakini kuna vikosi vingi mwaka huu, msimu huu ni vizuri sana, ikiwemo na Ureno vinatajwa kuwa na miongoni mwa vikosi bora. Safu ya ushambuliaji, lakini pia beki zao ziko vizuri. Pengine kwa upande wako unawapa asilimia ngapi Ureno kutoa ubingwa wa World Cup?
Kwa sababu mimi si shabiki Ureno, siwezi kuizungumzia. Mimi nitazungumzia timu yangu ambayo naishabikia.
Kwa hiyo kama timu haushabikia huwezi kuipa asilimia yoyote.
Nitaizungumziaje wakati mimi nataka timu yangu ndio iwe na asilimia nyingi? Unataka nimpe Ureno asilimia 40 au 60, yangu itakuwa ngapi?
Sasa unaangalia kutokana na ubora wa vikosi.
Mimi nimekwambia Ufaransa ndio timu yangu.
Neno moja kwa mashabiki kuelekea mchezo dhidi ya JKT kuhusiana na kusupport timu yao.
Waisapoti, watuombee kwa sababu unaona mpira yani watuombee tuamke salama, twende tupambane, tushinde mchezo huo ili tuwe sehemu salama zaidi.
Nimeongea na Metacha nikamuuliza kwenye kambi yenu nani mpole zaidi, alikutaja wewe, ni kweli?
Mimi sio mkali. Mimi ni mpole. Kama alikwambia mimi ni mpole.
Aliniambia.
Mimi ni mpole, sio mkorofi.
Metacha ni mtu aina gani?
Metacha.
Metacha.
Metacha anabadilika badilika yani.
Anaweza kama mpole, msumbufu.
Anaweza kuwa mpole, msumbufu, lakini kwa sababu ni mdogo wangu ambaye kabla ya hapa nimecheza naye Yanga, kwa hiyo tunafahamiana, kwa hiyo tunaheshimiana. Kwa hiyo kama mtu mnaheshimiana, lazima utakuwa kuna vitu ambavyo hamwezi kufanyiana. Yani hamwezi kukasirikiana, maana yake mtakuwa mko sawa muda wote.
Wewe unaamini kucheza timu kubwa inaongeza discipline pale?
Discipline. Kwa sababu kitu cha kwanza ukienda timu kubwa unakutana na mazingira tofauti kabisa na timu zingine. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanya maana yake lazima uende ubadilike. Kama ulikuwa upo uko na yani kwa mfano utofauti, ngoja nikwambie. Unaona ukiwa unacheza timu za kawaida labda Labda dogo labda anatoka Singida hapa anataka anaenda Yanga. Kwanza ukifika timu kubwa utakuta mazingira yanabadilika, sio sawa na timu ndogo. Kwa hiyo discipline utaipata tu kwa sababu utakutana na mtu anakulipa vizuri, unaelewa? Maanake ili upate kile, uendelee kupata kile kizuri, lazima uendane na misingi ya sehemu ambayo upo.
Wakati uko Young Africans naelewa uliwaona wachezaji ambao wanatoka timu ndogo na timu kubwa, especially wanakuja Young Africans. Unadhani kwa kiasi gani na kitu gani kinachagiza mchezaji kutoka timu ndogo akienda timu kubwa huwa wanafeli? Main source ni ipi?
Kufeli, unazungumza kufeli kwa namna gani?
Kufeli kwa performance yao na ubora ambao walikuwa nao kwenye timu nyingine.
Unapoenda timu kubwa lazima ujiandae, yaani ujiandae kisaikolojia, kwa sababu unaweza ukatoka huku wewe ndo mchezaji mkubwa, unafanya vitu vikubwa. Unavyoenda timu kubwa lazima ubadilike, kwa sababu sio timu ile ile ambayo umeenda kukutana nayo tena. Unakutana na wachezaji ambao yes ni wachezaji wakubwa, wana profile kubwa, kwa hiyo lazima wewe ubadilike, yani uendane na mazingira yale, kwa sababu ulikotoka sio ulikoenda.
Shukrani sana.
Asante.